Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu, ambao unaitazama ZumaridiNews TV leo Alhamisi ya Januari ya 25 mwaka 2018. Nipo na Dorcas Ibrahim, Mama Petro au Mama Joshua, ndiye mtu wa kwanza Stephen Charles Kanumba kuingizwa ndani ya mwili wake walipokuwa katika maombi, akiwa pamoja na Mfalme Zumaridi pamoja na jopo zima la maombi, kama jinsi Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana Mungu cha jua alivyotujuza katika makala hizi maalum ambazo zinazungumzia ukombozi wa Stephen Charles Kanumba, kwa sababu Stephen Charles Kanumba ndiye mtu wa kwanza kukombolewa kutoka kuzimu miongoni mwa watu takribani 16, akiwemo Brenda Fassie, Lucky Dube, Bob Marley, Amina Chifupa, Peter Tosh, Michael Jackson na waliokuwa waimbaji wa kwaya Ambassador wa nchini Rwanda na wengineo ambao sijapata kuwataja kwa haraka haraka. Dorcas Ibrahim au Mama Petro ndiye ambaye Stephen Charles Kanumba aliingizwa ndani yake na Mungu na kisha akapata kuambia kwamba watabiri yeye ni nani, wao si ni manabii. Leo tuko naye hapo, tutapata kujua pengine kipindi Stephen Charles Kanumba ameingizwa ndani yake, yeye alikuwa yuko wapi au nini alichokiona, nini anachokikumbuka. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi ametujuza kwamba mlipokuwa katika maombi Stephen Charles Kanumba aliingizwa na Mungu ndani yako. Wewe tukio hilo unalikumbuka vipi?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwanza namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii.
Ndio.
Kweli kabisa kama jinsi Mfalme Zumaridi alivyosema kwamba Stephen Charles Kanumba kwa mara ya kwanza kabisa aliingia ndani ya bodi langu hili na kuweza kusema mara baada ya kukombolewa kutoka kuzimu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mimi siku hiyo tulipokuwa katikati ya maombi, ndani ya fahamu wangu sikuweza kujua kabisa kwamba kinaweza kutokea kitu kama hicho kwangu.
Ndio.
Yaani kinaweza kikatokea kama kitu hicho cha Kanumba kuingia ndani yangu. Sikuweza kuwa na wazo wala sikuweza kufahamu kabisa kwamba kitu hicho kinaweza kikatokea. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, ili kwamba kusudi lake liweze kutimia kile ambacho amekikusudia kifanyike katikati ya maombi, basi roho ya Stephen Charles Kanumba aliweza kuingiza ndani ya mwili wangu.
Ndio.
Lakini pia alipoingiza ndani ya mwili wangu, mimi kama mimi sikuweza kufahamu baada ya kuwa ameingia ndani ya mwili wangu. Sikuweza kutambua kwamba hivi ni kitu gani ambacho yani kitu gani ambacho aliweza kukizungumzia juu ya wana maombi.
Amina. Tunataka tujue kipindi Stephen Charles Kanumba anaingia ndani yako, labda ulitambua au kuna kitu ulikiona kwamba sasa yule pale anakuja ndani yangu, au ilikuwaje kwaje? Hapo ndio watu wanatamani kujua.
Aha, yani kipindi kwa sababu tulikuwa tuko katikati ya maombi.
Ndio.
Wote tulikuwa tumetuliza fahamu, yani tunaomba katika roho kabisa. Yani kitu ambacho mimi nilichotambulishwa na roho wa Zumaridi, nilitambulishwa kwamba hivi, yani Stephen Charles Kanumba, yani anataka kuingia ndani ya mwili wangu.
Ndio.
Nilitambulishwa na ile roho ya Mfalme Zumaridi ambayo yumo ndani yangu ya utambuzi.
Ndio.
Ehe, ndio nilitambulishwa kwa namna hiyo.
Sasa kipindi anaingia aliingiaje ingiaje? Yaani ilikuwaje kwaje hapo? Ni watu wanatamani kujua kwamba ni wewe nini ulichokiona kipindi anaingia, ulimuona anaingia labda mwili unapasuka anaingia, au yani ilikuwaje hapo?
Amina, mtumishi wa Mungu. Yani pale huwezi ukaona kwamba hivi, yani roho huwezi kuona kwamba hivi inaingiaje kwenye mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Yani haiwezi kapasua hivi, hamna. Ile ni roho, ni kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo hata kinapoingia ndani ya mwili wa mtu huwezi ukakiona. Huwezi ukakiona kabisa. Labda uwe katika ulimwengu wa roho na wewe unaweza ukakishuhudia kile kitu kwamba kimeingia ndani ya huyu, mpaka na wewe katika ulimwengu wa roho. Lakini kama hautakuwa katika ulimwengu wa roho, ina maana huwezi ukaona kwamba ndani ya huyu mtu kuna roho gani imeingia, kwa sababu ni roho.
Sasa kipindi Stephen Charles Kanumba baada ya kuingia, na wewe ulikuwa uko wapi? Ulikuwa unajiona uko wapi?
Kipindi Stephen Charles Kanumba ameingia ndani ya bodi langu hili, mimi katika ulimwengu wa roho nilijiona nilikuwa vitani.
Ndio. Ndio. Okay.
Nilikuwa napigana vitani. Nilikuwa kwenye vita, tunapigana, yani tulikuwa tunapigana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ndivyo ambavyo mimi nilikuwa najiona. Yani nilikuwa vitani, nilikuwa sipo katika lile eneo.
Sasa kule vitani ulikuwa unajiona na mwili gani?
Kule vitani nilikuwa najiona na mwili wangu huu. Nilikuwa najiona na mwili wangu huu na tunapambana kabisa na yani na majeshi ya kuzimu. Nguvu za giza tunapigana katika ulimwengu wa roho, lakini najiona na mwili wangu huu.
Okay. Kwa hiyo kipindi upo kule vitani ulikuwa hautambui habari za Stephen Charles Kanumba kama uko yuko ndani ya mwili wako.
Yaani kipindi niko vitani mimi nilikuwa sitambui kwamba hivi ndani ya mwili wangu sasa yumo tena Stephen Charles Kanumba.
Nilikuwa sitambui, nilikuwa nilichokuwa nakitambua, nilikuwa nakitambua kile ninachopambana nacho kule, ndicho nilichokuwa natambua.
Baada sasa ya vita hiyo kukamilika, ukarudi, Stephen Charles Kanumba ndani ya mwili wako ulimkuta ukamshuhudia jinsi anavyotoka au?
Kipindi Stephen Charles Kanumba alipoingia ndani ya mwili wangu, mimi nilikuwa kule vitani. Baada ya vita ile kukamilika, ina maana ilikuwa inaongozwa na Mfalme Zumaridi.
Ndio.
Yeye ndio alikuwa anaiongoza ile vita. Kwa hiyo baada ya vita kukamilika, ina maana Mfalme Zumaridi alisitisha.
Ndio.
Baada ya kusitisha sasa, ndipo sasa Stephen Charles Kanumba akaanza kuongea akiwa ndani yangu. Lakini pia habari hizo mimi nikuja kusimuliwa baada ya mimi ya kurudi vitani, baada ya Kanumba kutoka ndani yangu, ndipo mimi nikarudi kwenye mwili wangu, ndipo nikaanza kusimuliwa sasa. Nikaanza kusimuliwa na Mfalme Zumaridi kwamba nani Stephen Charles Kanumba ameingia ndani ya mwili wako, akasema kwamba kuna majeshi majini ambayo yalikuwa yanamfuatilia, yanamfuatilia, yanamkimbiza, yani aweze kumkamata yamrudishe kule ujinini. Kwa hiyo akawa ameomba tumuombee, yani tupigane sana katika ulimwengu, tupige yale majeshi ili yasiweze kufanya nini? Yasiweze kumkamata.
Amina. Sasa hebu tujuze kidogo kule vitani ulipokuwa ambako ulikuwa unaona unapigana na majeshi ya shetani, labda katika kurudi katika mwili uliona wewe unarudi kwa usafiri gani? Au urudije rudije?
Nilipotoka kule kwenye ile vita, yani mfalme alipostopisha, aliposema stop, moja kwa moja, yani taarifa, yani sijui niseme kwamba yani roho yangu nikajikuta moja kwa moja imesharudi. Yani siwezi kusema kwamba nilitumia usafiri gani pale. Yani hivyo tamko tu stop, yani vita imekomea pale, imeishia pale.
Ndio.
Roho yangu na mimi moja kwa moja ikajikuta imerudi kwenye mwili wangu.
Kwa hiyo kule vitani na Mfalme Zumaridi ulikuwa unamuona na yeye.
Tulikuwa tunapigana kundi zima wote, Mfalme Zumaridi, wana maombi wote, tulikuwa tunapigana vitani kule kuzimu.
Haya ni maajabu ambayo yanapita fahamu za wanadamu. Mfalme Zumaridi huku akiongoza maombi, huku akionekana vitani, mwili mmoja Dorcas akiwa yuko vitani, lakini pia mwili wake huku Stephen Charles Kanumba akiutumia. Ni mambo ambayo yanapita fahamu za kibinadamu, na ukiyachunguza sana, mwisho wa siku unaangukia kwenye ukuta, kwa sababu unashindwa kupata pa kutokea. Inakubidi tu mtukuze Mungu na Mungu abaki kuitwa Mungu. Wewe binafsi baada ya Stephen Charles Kanumba kuzungumza ndani yako, ukajuzwa kwamba Stephen Charles Kanumba amezungumza 1 2 3, ulijisikiaje kwa upande wako?
Kwa kweli mtumishi wa Mungu, kwa upande wangu mimi kwanza, yani kwanza nilijishangaa. Nilishangaa sana kwa sababu kwamba ni tukio la ajabu na ni tukio la kipekee kwamba mtumishi wa Mungu Stephen Charles Kanumba kuingia ndani ya mwili wangu. Kwa kweli nilimshangaa Mungu wa Zumaridi kwamba haya mambo ni mambo ambayo kwa kweli ni ya kiroho, kwa sababu si kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa uwezo wa Mungu wa Zumaridi peke yake. Kwa hiyo mimi ndani ya roho yangu nilimshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunikirimia hiyo neema, kwa sababu ni neema.
Amina. Kwa kumalizia kabisa, dunia kwa muda huu wanatamani pengine wasikie neno binafsi. Wewe binafsi una lipi la kuambia kuhusiana na ufalme wa Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, japo kwa ufupi tu?
Amina, mtumishi wa Mungu. Mimi kwa upande wa dunia na watu wote wanaonisikiliza, napenda kuambia kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amerudi, yupo chini ya jua na yuko ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi, na ndiye anayeyatenda mambo haya anayoyasimulia hapa. Mimi kama mimi sikuwahi kuyasikia sehemu yoyote. Nimekuwa na miaka 40 leo na moja.
Ndio.
Nimeabudu sehemu nyingi sana, lakini sikuwahi kuona kitu kama hiki ambacho kimeweza kunitokea katika uokovu ndani ya Mfalme Zumaridi. Nimeshuhudia mambo makubwa ndani ya ufalme huu, ndani ya wokovu wa imani ya Mungu wa Zumaridi, maajabu mazito. Kwa hiyo mimi dunia napenda kuambia kwamba tayari ufalme umetuijilia chini ya jua.
Ndio.
Mungu ametuijilia kutupeleka tena kwenye ufalme. Sisi watu wote, wanadamu wote wanaonisikiliza, tunapaswa tumwamini Mungu ndani ya mfalme. Tunapaswa pia tumwamini Zumaridi Mungu chini ya jua, tuamini kabisa na tusadiki, ili tuweze kupata ukombozi, tuweze kukombolewa, tuweze kuokoka na moto wa milele. Hakika Zumaridi ni Mungu. Mimi nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia mambo mazito ambayo ameyatenda katikati yangu mimi ambayo sikuwahi kuyaona. Pamoja na kuabudu sana, nimefunga sana, Nimeomba sana milimani, lakini sikuwahi kuona matukio kama haya yanayoonekana hapa.
Amina. Huyo ni Dorcas Ibrahimu, mtoto wa kiroho wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amekuasa kwamba ikiwa kama unahitaji uokovu wenye uokovu ndani yake, Mfalme Zumaridi mamlaka ya Bwana ndiyo jibu sahihi na ndiye njia ya kutufikisha katika ufalme wa Mungu. Pengine unazidi kuchanganyikiwa unaposikia tunasema atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tunamtukuza kwa sababu Mungu tunamuona kupitia yeye. Mimi ni Yohana Gervas. Kesho tutakuwa na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua tena, tutapata kuendelea kuangazia vita ya kumtolea remote Steven Charles Kanumba, ni yepi alipata kutokea katika vita hiyo. Ubarikiwe sana na Mungu chini ya jua. Bye bye.